Your Excellency, nikimalizia, nataka kutoa shukrani masenators wale ambao ni wa Azimio, na mimi naomba wale maseneta wa upande ule mwingine. The role of the Senate is to guard and protect devolution, kuhifadhi ugatuzi. Hii leo sisi tuko sawa na maseneta wetu ya kuwa fedha zinazohitajika katika kaunti ni bilioni 418. Wale wenzetu nataka wakumbuke ya kwa kando na yoyote mengine, sharti la kwanza ni lazima waweze kuhifadhi, ni lazima waweze kukinga, ni lazima wawe ni ngao ya kuweza kuhakikisha ugatuzi umeendelea. Ikiwa wenzenu wamekubali na bilioni 418, ni lazima nyinyi kando na kukubaliana 418 museme ya kwa tunataka iongezwe zaidi. Haijawahi katika historia tukapata maseneta ambao kwamba wanakataa yale ambao kwamba kaunti zinataka. Wale walioko chini kule, walioko chini wanahitaji huduma. Wale walioko chini wanahitaji dawa katika hospitali. Wale walioko chini wanahitaji kuhakikisha kwa watoto wao wamesomeshwa na mabasari. Wanahitaji taa katika mitaa, wanahitaji barabara. Hamna hadithi za elfu lela ulela zitaweza kutatua matatizo yetu isipokuwa ugatuzi kuweza kufanya kazi. So nawaomba na nawasihi, kwanza naanza kuwashukuru ya kuwa mmeweza kutetea milioni 418, lakini kuwasihi muinue mkono na muambie wale wengine ya kuwa wasiwe katika mstari wa mbele kuhukumiwa ya kuwa walikuwa katika wale walioangamiza ugatuzi kwa sababu hawakukubaliana na magavana wao. Na mwishowe, na mimi nashukuru hata namuona senator nilikuwa nimeserve nayo Osotsi yuko hapa. Amekuwa katika mstari wa mbele kupigana ya kwa serikali za kaunti ziweze kupata fedha. Tumemaliza miezi minne, miezi minne, tunaingia mwezi wa tano, serikali za kaunti hazijapokea pesa za Januari, Februari, March, April, tuingia Mei. Your Excellency, lao si ile hikma, kuna mabongo ya kuzaliwa na kuna yale mabongo ambao kwamba watu wanajisomea hapa na pale. Lao kama si ile hikma, leo ningelikuwa nimeshindwa kulipa watu, kesho madaktari wangelikuwa hawako makazini. Leo nimetafuta hikma, nimekaa nikakesha, nikazungumza na mabenki, nikafanya bidii, tukakusanya fedha zetu, leo tukawa tumeweza kulipa mishahara. Lakini tutaendelea vipi ikiwa fedha haziingii? Kwa hivyo mimi ni kutoa shukrani sana, Your Excellency, the father of devolution, this country will forever be indebted. Asanteni sana na mubarikiwe.
Nafikiri gavana umesema yote, lakini ningependa kutuma baada ya wiki ijayo, baada ya Ramadhan, kama pesa za kaunti hazijaingia, tukianza maandamano yetu kama wanaazimio, tungependa kuona magavana wetu wote wa Azimio. Nimesikia gavana Waiguru, nimesikia gavana Kahiga wa Nyeri, nimesikia gavana kuna yule wa wote wa Mlima Kenya. Gavana wa Kenya Kwanza ndio wanalia hata kuliko gavana wa Azimio. Waalike nao wote waje tuandamane pamoja, haki iweze kutendeka. Na mkumbuke yale tuliuliza tukianza campaign kama wana Azimio. Tuliwauliza, in whose hands is devolution safe? In whose hands is devolution? Tuliuliza hatukuuliza? Mulijibu in whose hands? In whose hands?
You had a reason because huyu baba ndio baba wa ugatuzi. Mliacha baba wa ugatuzi, mkaenda kusimama na mtu aliyepinga ugatuzi, aliyepinga 2010 constitution. What do you expect? Stephen Kalonzo Musyoka, karibu uongee na watu wako.
Slightly. Thank you. Asanteni sana. Assalamu alaikum. Ramadan Karim. Asante sana ndugu Raila Odinga kwa maandalizi haya ya iftar, kwani wewe mwenyewe you didn't take it for granted, you send us invitation cards. Mimi mwenyewe nilipata, anajua kwamba wewe umegharimia hafla hii. Nilimsikiliza kwa makini sana Sheikh Juma Gao, na munikubalie ni salimu amri hapa kwamba aliyoyazungumza wengine kwa lugha nusu Kiarabu, quoting from the Holy Quran, mengine Kiswahili, Kiswahili kingine huko cha mwingi, sema chakula nkula nkula nimekula chakula kitamu. Akazungumza maneno ya ajabu. Kama ulinitizama, ilinibidi nipindue kiti na uangalie Sheikh Juma Gao. Hekima nyingi, akazungumza yale ambayo nyinyi kama ndugu Waislamu na dada Waislamu mnayafahamu hata zaidi kutushinda sisi. Lakini sijui ni kitu gani imetendeka Ikulu jana, because aliyazungumzia sana hayo Juma Ngao, na ndipo hapo nikapoteza network kidogo. Sijui ni watu gani, lakini nimesikia kwa mitandao jambo hili limenukuliwa. Wakenya wengine wanachekelea, wengine wanastaajabu. Yani you can go to any length to do things that clearly should be done differently. Kwa hivyo mimi tafupisha. Wakati mmoja nikiwa waziri wa mambo ya nje, nilienda Khartoum. Nikiwa kule nikazungumza na aliyekuwa rais wakati ule, President Bashir, Omar Bashir. Kulikuwa shida haswa kuhusu na ndugu zetu wa Sudani ya Kusini. Mimi nilienda mpaka nikazungumza na aliyekuwa rais wa Algeria, Rais Bouteflika, pengine wengine mnaweza kukumbuka jina hilo. Alinisaidia sana kwa sababu aliongea na Omar Bashir, ndipo wakakubaliana kwamba wenzetu wa Sudani ya Kusini wapatiwe muda fulani ili wajiandae, because msimamo kwamba Khartoum was to remain under Sharia law. And that ilikuwa sasa, hapo ilikuwa mapambano makali juu ya swala hilo. Nazungumza hayo na akazungumza naye Bouteflika na then akakubali. Then we actually went to interim period kabla ya mambo ya South Sudan kusitiri na kuendelea mbele. Lakini leo hii katika iftar hii tuwakumbuke sana ndugu zetu wa Khartoum, wa Sudan. Vita ambavyo viko kule sasa hivi kienea siku ya nne vimesababisha maafa mengi sana. And one time we almost actually say as Azimio la Umoja One Kenya, why don't we demonstrate to the extent that people in Sudan walifikia? Because between President ama General Burhan na naibu wake Hemedti, Ambaye alikuwa upande wa Darfur, Rapid Service Forum ambayo imewasaidia sana wakati wa maandamano yale. Sasa hivi wanapigana wao wenyewe kwa sababu hawawezi kukubaliana kwamba wao kwanza wawe na unified force. Burhani anataka wote majeshi, ikiwa ni wale rapid response ama jeshi la kawaida, wawe kitu kimoja, ndipo basi wawalete wale wengine civilians waunde serikali in the next few months, maybe one year, because they had said within 2 years. Lakini mambo hayo yote sasa yako hatarini kwa sababu ya vita. Naomba ndugu Waislamu, because Sudan hasa, what remains of Sudan, ingine South Sudan, wengi sana ni wa dini ya Kiislamu. Wakumbukeni ndugu zenu kule na dada zenu. At least vita hivi vikome, ndipo Sudan ipate angalau kujiandaa kwa siku za usoni. Nilisema wakati ule nilipokwenda kule kama waziri wa mambo ya nje, nikaletewa wasomi sana, wasomi kama Sheikh Gao, wasomi wakaniambia nitafute a subject of my own choice, and I said the possible isolation of Sudan that time, na nikasema kwamba wakipata homa Khartoum, sisi huku Nairobi tunaanza kukohoa. I believe what is happening there, wengine kama hawa ambao wamejituma kule cannot easily deal with it. Basi hayo ndio mafikira yangu, tukiwatakieni kila laheri, tujiandae. Who was it who said, was it you, Ndugu Eugene? I don't know whether it was you who talked about the main issue as unga and the cost of living. Lakini Wakenya sasa wameelewa kabisa na swala hili la opening the server. Nyungu hili, nyungu ifunguliwe, nyungu ifunguliwe, haki idhihirike, usawa uonekane na Wakenya roho zao zipone. Yule aliyekuwa mshindi ajulikane. Wengine wanasema, how will it happen? Everything is possible. Today tulikutana na wenzetu ambao wataongoza shughuli hii. We are saying it's led by parliamentarians. Hata mimi sielewi shida iko wapi, kusema kweli. Ni kama watu ambao wanatafuta excuses. Useme wamekataa mambo kama haya. Because this is a parliamentary process led by parliamentarians. The only thing tunasema ni kwamba isiwe chini ya Speaker Kingi na Speaker Wetangula, kwa sababu wanaweza wao wako na self interest zao. Na swala hili ni muhimu zaidi kwa ustawi wa nchi yetu na usalama na hata siku za usoni. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo, niwatakieni tena kila laheri. Sijui kama sasa tutaelekea Mombasa by Friday ama sasa, I think I want to go by Sifuna's suggestion. Tutaenda huko wakati mwingine, wale watapata nafasi, wale wapati. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa ndugu Waislamu wale hawajajua historia ya Kalonzo sana, amekuwa karibu sana na Waislamu. Naibu wake amekuwa Farah Maalim, si mnajua anatoka kule Garissa. Yule Hassan Omar amekuwa Mombasa, amekuwa Wiper kabla hajahama aingie kule kwa kule ako, si mnajua hivyo. Sasa nataka nimlete mama ambaye amesimama imara sana na Mheshimiwa Raila Odinga, na ambaye tunajua hiyo sava ikifunguliwa atakuwa mama wa kwanza naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Bi Martha Karua. Karibu Amina Karua. Na utuletee baba.
Salam alaikum. Your Excellency Baba Raila Amolo Odinga, my colleagues leaders in Azimio, wale wote mmehudhuria kikao hiki, Niko na furaha leo sababu tumefuturu pamoja. Na nina furaha sababu baba alitualika sisi zote kwa hiki kikao. Nataka kutoa shukurani kwenu kama jamii ya Waislamu, mlitupatia support kubwa sana kwa uchaguzi uliopita. Na pia mkatupatia kura nyingi. Twaomba tuendelee pamoja ndivyo tuweze kukomboa Kenya. Najiunga na yale yamezungumziwa na wale wameongea mbele yangu, na sababu naona masaa imeendelea kuyoyoma, nitasema jambo moja peke yake. Kwa nini tuseme sava zifunguliwe? Mnakumbuka tangu 2007 hatuja kuwa na uchaguzi bila ubishi wa matokeo. 2007 tukaunda coalition government. Tukafikiria katiba mpya ikija itasafisha mambo ya uchaguzi, lakini hilo halikufanyika. 2013 ikawa ni shida, 2017 koti ikaona ni shida, lakini koti ikakosa kupeana taratibu za kurudia uchaguzi. Huwezi kuona makosa utume watu kwa uchaguzi kwa yale yale makosa. 2022 tumedhulumiwa na koti na pia na Chebukati. Tukiendelea hivyo, uchaguzi utakuja kufanya nchi yetu isambaratike kabisa. Kwa hivyo safari hii tumesema mambo yote ifunguliwe, sava na rekodi zote, tujue hii mkate ni ya nani. Wawache kutuambia tunataka nusu mkate, hatutaki. Tunataka kujua mkate ni ya nani, mwenyewe aikule. Kama ni yao tutawapiga salute waendelee, lakini mimi niko na hakika hata ukiwaangalia nyuso zao wakisema sava haiwezi funguliwa, tunaelewa mkate itakuwa sio mwingine, ni ya baba. Tunataka ukweli, sio haramu. Na kwa hivyo safari hii ndivyo nchi yetu iweze kuendelea kwa amani na mambo ya haramu katika uchaguzi iishe, ni lazima sava ifunguliwe. Mambo ya kusema mazungumzo yawe ndani ya bunge, niwakumbushe wote ya kwamba IPPG haikuwa, tulikaa ndani ya bunge, lakini haikuwa it was not under the standing orders. Ilikuwa ni wabunge tu wakaketi, tukawa tunawasiliana na vikundi vikiwa nje. Wakati mambo iliingizwa kwa bunge ni wakati tumepatana. Mambo ya katiba, ndivyo tuwe na sheria za mageuzi ya katiba. Hatukuingia ndani ya bunge, tulikuwa Safari Park, tulikuwa Bomas, kisha mazungumzo yetu ikaletwa mbele ya bunge. Kwa hivyo Dr. Ruto awache kusema mazungumzo nje ya bunge ni kinyume cha sheria. Wacha nikufundishe sheria kidogo. Hakuna mahali katiba imesema Wakenya wa aina yote wasiketi kuzungumza. Katiba inasema tuzungumziane, na hatutaki kuingia mahali mmechafua na muko na nguvu nyingi za kufanya hiyo mazungumzo ikose kuendelea kwa njia ya haki. We want neutral ground. So stop telling Kenyans that talking outside parliament is against the law. Which law? Can you cite the specific clause? Hiyo ni njia ya kukataa mazungumzo na kujaribu kutukalia hata kabla ya mazungumzo kuanza. We want peace, but there cannot be peace without justice. Hiyo ndio nataka Wakenya wote waelewe. Bila kupoteza wakati wowote, sababu mengi yamesemwa na wenzangu, let me invite our leader, His Excellency Raila Amolo Odinga.
Asanteni sana, mweza kukaa chini.
Waislamu ambao wako hapa, salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, najua saa imeyoyoma, mmeketi sana, sitaki kuwachosha tena, lakini nataka kutoa shukrani sana kwenu kuitikia mwaliko wetu na kufika hapa ili tuwe na futari pamoja. Nataka tena kutoa shukrani kwa mmoja wenu hapa, Mama Hamida Kibwana. Huyo Hamida huyo tumetoka naye mbali sana, na ni mtu ambaye ako na roho ya kufanya kazi. Alikuja akaniambia, "Baba, tunarudi Mombasa tena kwa iftar." Nikasema pana, tumeenda Mombasa miaka mingi sasa, mara hii tunafanya iftar Nairobi, tualike watu wa Mombasa wafike hapa. Basi mimi nikaonyesha hiyo njia, na kafuata hiyo njia, na kafanya mpango yote hii ambayo mnaona hapa siku ya leo. Shukrani sana. Sasa mengi ambayo ningesema imeshasemwa hapa. Nilikuwa na speech nilikuwa nimeandika, take it as read. Sasa yale mimi nataka kuongeza ni tunajua wakati huu ambaye tuko katika holy month ya Ramadhan, kuna Waislamu wengine ambao wako kuna shida. Ndugu Kalonzo tayari ametaja watu jirani wenu hapa wa Sudan. Vita inaendelea huko mbaya sana. Wakati huu bado watu wanapigana, watu wengi wamekufa. Tunaomba Mungu arudishe amani katika nchi ya Sudan. Sasa najua dini ziko aina mbili. There are two types of religion. They are classified philosophically and theologically into two types of religion. There are those that are called redemptive religions. There are those that are called morality religions. What's the difference? Redemptive religions are those that believe in life after death. That you live here, you're born here, you live here, and when you die, it's a place you go. One they call hell, one is heaven. Those redemptive religions are one, Christianity and Islam. Then there are those that you call morality religions. Morality religions don't believe in hell or heaven. They say there is God. Sometimes there are gods. God is here to provide for you, but that reward or punishment is done here on earth. If you do good, you reincarnate. There's what they call a reincarnation. That you can die and you reincarnate. And depending on how you lived here on earth, you can either be rewarded in the next life or punished. In other words, you can be born again as a human being somewhere else, or you can reincarnate as a monkey, as a hyena, or as a snake. That is what they believe in, and they believe in different God. There you have Hinduism and Buddhism and this other. So that's the distinction between the two types of religions. Now, Islam is very much closer to Christianity. In fact, if you read the Holy Quran and also the Bible, they are written from one book originally. That's, for example, you're talking about creation, they all believe that the first human being on earth was Adam, and then and Eve. That's why they call you Binadam. Binadam. You're Mwanadam. You're the son of and daughter of Adam. That is the meaning of the word binadamu.
Binadamu. So it is written from the same book. Even if you talk about Genesis, similar. Even the Gospel, similar. You find they believe, in the Quran, you'll find Abraham, Ibrahim. Moses is Musa. Solomon, Suleiman. Jesus, Isa. Isa bin Maryam. So all those stories that you find in the Bible, you also find them in Quran. Even the story of John the Baptist is in Quran. There. So the Quran believes is all written from the same book. Of course, I know the Bible being a Christian and an Anglican, from Genesis to Revelation. But I also know Quran from Alif Lam Mim to Al-Baqarah. So you see, I tell you where we've come with Muslims. And in Quran, there are five pillars, pembe tano ya Islam. Those are the five pillars of Islam. Huh? Pembe tano. The first one is kumcha Mungu. Respect God. Two, ya swala. Three, kutoa zaka. Four, funga Ramadan. Five is ya hija. And the one of prayer. If I pray five times in a day. Begin early before dawn, that is Al-Fajr. And then there is Adhuhur. There's Al-Asir. Then there's Maghrib.